Bana, kwanza kwa jina naitwa Hamadi Bakari Mbugi. Bana, kiukweli matokeo ya leo ya Yanga ni bahati, wamebahatika tu kupata goli basi, lakini hawajaonyesha kiwango cha aina yoyote ile. Timu inacheza ovyo, haieleweki, hawapigi pasi, yani hata hawaeleweki. Timu kifupi tu haieleweki.
Lakini nyinyi Simba pia hamjapata matokeo makubwa haya ya kawaida, goli moja.
Sisi Simba kawaida tu sisi ni nguvu moja. Sisi tunacheza tupate matokeo. Ikitokea tumetoa draw, tumefungwa, yote ni mechi. Lakini mimi tunaambia kwamba ndugu zangu hao Utopolo, kwa mchezo huu wanaendelea kucheza huu mchezo, yani hawa itafika kipindi hizi jezi watazitupa. Yani watazitupa hizi jezi.
Hebu rudia maneno.
Nasema hivi, kwa mpira wanaocheza hawa Utopolo, yani itafika kipindi hizi jezi watazitupa. Kwa sababu hii timu ishapoteana, na kilichowafanya mpaka leo wafanye vizuri kwa game hii ya leo hii ni kuwafunga Club Africain, lakini la sivyo ingekuwa amenyukwa kule, hawa leo wangetafutana uwanjani pale.
Unafikiri msimu huu wa nani, wa kwenu nyinyi Simba?
Huu msimu kama kawaida, sisi kama kawaida yetu tuliwaachia mwaka jana ndugu zetu kama na nyinyi sasa tambeni kidogo. Tushaona washaanza kuongea jeuli jeuli zao. Sisi tuwaambie kitu kimoja, tushafungua gari. Tutawatandika watoto wao. Sajifanya wakikutana sisi wanatukamia. Sisi hao hatuwataki hao. Hao wengine tutawanyuka. Hili kombe tunachukua tena blaza.
Labda mashabiki wa Simba wanawaambiaje?
Mimi naambia mashabiki wa Simba sina wasiwasi. Sisi ni majanti wa Bongo, tunacheza mpira vizuri, kimataifa tunajulikana. Kwanza klabu bingwa sisi tupo nafasi ya 10. Hao wenzetu Utopolo hapo nafasi sio ya 100 huko. Hawajulikani.
Ugenini wameshinda kimataifa.
Nani? Hawa kushinda kule pia tuseme amebebwa tu. Hawa kule hawana mchezo, hawana mchezo. Ndio kale kanyota tu kanawatembelea kwa ubingwa, lakini hamna kitu hii timu.
Na labda tuzungumze kiukweli, kwa mpira wa soka kwa Tanzania sasa unaonaje?
Ndio. Kwa sasa hivi kwa kweli Tanzania mpira kidogo tunajitahidi. Tunajitahidi kwa kweli, tunazidi kupiga hatua kwa namna moja ama nyingine. Soka la Tanzania sasa hizi tuseme ni soka pendwa Afrika.
Na labda kati ya Simba na Yanga, nani anaitangaza zaidi soka la Tanzania?
Ni Simba Sports Club mnyama.
Kwa sababu gani?
Kule ni mtaalamu wa kimataifa, klabu bingwa kule anajulikana kule kwamba yule ni giant, anajua kusukuma boli. Tumezikunguta timu nyingi, Al Ahly, AS Vita, Kaizer Chiefs, Orlando Pirates, Kaizer Chiefs, na tumewatandika wengi, sio hao wenzetu upande wa pili huko na yenyewe hawaeleweki.
Kwanza kabisa naitwa Yasini Omari kutokea Chinangali. Kiufupi kocha ni mzuri. Kocha ni mzuri kwa sababu kocha katoka kwenye game ngumu na wachezaji uchovu, hajatua kuingia katika nanilio mazingira ya familia au mazingira ya kuweka kambini, moja kwa moja kaingia katika game. Kwa hiyo niseme kwamba kocha ni mzuri na kaona kabisa kuna kijana chipukizi kamuweka na kafanya matokeo. Kwa hiyo niweze kusema kocha ni mzuri kwa kweli.
Na labda tuzungumzie Young Africans, michezo mingi sasa hivi na kwa namna moja nyingine mmesahau kufunga. Hii kwenu tafsiri yake ni nini?
Ni narudia pale pale kusema kwamba ni kusema kocha ni mzuri na akaweza kuotea game la Bongo.
Na labda unafikiri msimu huu hapa wa kwenu au bado
Msimu ni wa kwetu kwa sababu naona hata takwimu nikiangalia wenzetu wapo chini kwa pointi nyingi sana. Kwa hiyo niweze kusema msimu ni mzuri, siwezi kukataa. Na timu pia ni nzuri.
dirisha dogo sasa naenda, unafikiri kuna haja ya kusajili?
Hayo ni maamuzi ya kocha, anaona atafanya hayo manani. Kiukweli timu bado ni nzuri, kwa hiyo masuala ya kusajili dirisha dogo na imani tutamuona kocha. Mimi nimemwamini kocha atafanya yote haya.
Na labda unafikiri leo kuna mchezaji gani ambaye amekufurahisha kiwango chake uwanjani leo?
Kiufupi ni Dickson Job anafanya kazi yake. Kwa kweli mimi kwenye ulinzi nimemwamini sana.
Labda mashabiki wa Yanga unawaambiaje?
Mashabiki wa Yanga ninawaambia kwamba waachane na hao utopolo, waendelee tu kushabikia mpira wetu unbeatable. Kwa hiyo mimi niweze kuwashauri kwamba waendelee kushabikia soka, waendelee kufurahikia mazuri yanayofanyika na yatazidi kufanyika. Kwa hiyo wasiwe na wasiwasi.